Swali la ni namna gani nchi hususan nchi za Afrika zinaweza kuondokana na utegemezi linaweza likawa katika mjadala na mitazamo tofauti, kwa sababu sera zinabadilika katika mataifa mbalimbali, ikiwemo yale mataifa ambayo hutegemewa kwa kiasi kikubwa kutoa mchango wao hasa kwa mataifa haya ya Afrika. Lakini tutajadili hilo kwa kina hapa studioni, na utakuwa na nafasi pia ya kushiriki pamoja nasi kupitia namba yetu 0763809770. Na hapa studioni tunaye Dr. Albani Marcossy ambaye ni mtaalamu wa masuala ya maendeleo na mchumi na ni mwandishi pia wa vitabu mbalimbali, na ameandika kitabu kinachoitwa Kwa Nini Tanzania ni Maskini. Karibu sana daktari.
Asante sana.
Tuko pia na Ali Mkimo, mchambuzi wa masuala ya uchumi, na atatufahamisha pia zaidi kwa upande huo. Karibu sana Ali.
Asante sana.
Karibuni sana. Na swali hili ni namna gani nchi za Afrika zinaweza kuondokana na utegemezi, linaweza likaendana na kitabu chako Dokta cha Kwa Nini Tanzania ni Maskini. Na pengine tuanzie pia kwa hali za uchumi ama hali ya kiuchumi hasa kwa hapa nchini na mataifa hususan ya Afrika.
Kwanza niwashukuru kunikaribisha, lakini kati ya vitu muhimu vya kufahamu katika historia ya kukua kwa uchumi na ujenzi wa nchi kwa Tanzania, mwaka 2021 kulitokea tukio la kipekee. Watu wengi wamekuwa wakifahamu kwamba kwa miaka kuanzia mwaka 95 kuja juu, uchumi wa Tanzania umekuwa ukikua mfululizo, na uchumi wa Tanzania umekuwa ukikua mfululizo kwa asilimia kati ya 3.5 mpaka 7.2 kwa wakati mwingine, kitu ambacho kimekuwa kikiwashangaza wachumi wengi duniani. Lakini sio tu iliwashangaza kwa sababu ya kasi ya kukua kwa uchumi, lakini wakati uchumi wa Tanzania unakuwa, pia umasikini umekuwa ukiongezeka kiasi cha kufikia mahali umasikini wetu ukabatizwa jina kuwa ni umasikini king'ang'anizi, hautoki. Wakati ninafanya utafiti kati ya mwaka 2011 mpaka 2015, hilo lilikuwa ni moja ya swali kubwa kabisa kwamba kwa nini nchi hii bado ni masikini. Na tulipita katika maeneo mengi kuangalia vigezo vya kiuchumi, vigezo vya kijamii, vigezo vya ushiriki wa wananchi, utekelezaji wa mipango na miradi ya serikali, na hata wakati mwingine nguvu ya msaada wa mataifa tofauti tofauti kwa Tanzania. Kuna wakati Tanzania ilikuwa miongoni mwa nchi 10 duniani zinazopokea misaada mingi ya maendeleo kuliko nchi nyingine. Kuna wakati Tanzania ilikuwa inakaribiana kabisa na Iraq ambayo imevurugwa na vita na kupokea misaada kutoka Marekani, na sisi tukawa tunawakaribia. Sasa vyote hivi vimekuwa vikiibua hii hoja kwamba kwa nini bado nchi hii ni masikini. Lakini mwaka 2021 kama nilivyosema, ni kipindi ambacho kilitokea kwa labda niseme kwa nadra, lakini inatokana na mipango ya muda mrefu kwamba umasikini uchumi umeendelea kukua, umasikini umepungua na idadi ya Watanzania maskini ikaanza kupungua. Kwa mwaka 2022 kutoka 21, takribani Watanzania 800,000 wametoka kwenye kundi la watu maskini. Na vipimo vinaonyesha kwamba 22, 23, 23, 24 bado tumeendelea kupungua, ingawa kwa kiasi kidogo, kati ya watu 400,000 hadi 600,000 na kati ya watu 300,000 hadi 600,000 kwa mwaka 2024 kwenda 25. Hii yote inatuonesha kwamba tumefika katika hatua muhimu ya ujenzi wa uchumi wetu na kupunguza umaskini katika nchi, jambo ambalo lazima litiliwe nguvu kwa kiasi kikubwa sana.
Sawa sawa. Mkimo, sababu za nchi za Afrika kuwa tegemezi ni za msingi?
Naweza kusema ni za msingi, lakini pia of course wakati mwingine naweza kusema zinaweza zisiwe za msingi, lakini kwa ukubwa tu ni sababu za msingi. Unazungumzia nchi ambazo kwanza zenyewe zinauza sana malighafi. Si nchi ambazo unaweza ukasema zimesimika viwanda ambavyo vinazalisha bidhaa kwenda huko nje kuuza. Lakini unazungumzia nchi ambazo utegemezi wake mkubwa pia wanahitaji sana akiba ya fedha za kigeni ili ziweze kuagiza. Nchi ambazo zenyewe Zenyewe kufanya biashara ni changamoto. Ukiangalia hata kwenye ile trade report ya mwaka 2024 na kuonesha kwamba nchi za Afrika biashara baina wao kwa ile inter-Africa trade inafika takriban asilimia 14 hadi 15. Unaona kabisa wanafanya zaidi biashara na nchi ambazo zipo kwenye mabara mengine kuliko Afrika. Hata leo hii ukienda kwenye nchi za Afrika Mashariki watakwambia trading partner wetu mkubwa sisi labda anatokea Asia, anatokea Ulaya, baadaye unaweza ukaja sasa ukaambiwa pia na SADC pia. Unaona kwamba wao kwa wao biashara wanazifanya, lakini si kubwa kiasi hicho kama ambavyo nchi hizi huwa zinafanya wenyewe kwa wenyewe. Zimekuwa si kubwa ukilinganisha na mabara mengine. Sasa mbali na hilo unazungumzia nchi ambazo pia teknolojia bado ipo chini, nchi ambazo wanaagiza hadi chakula katika nyakati ambazo ulitegemea kuona nchi hizi zingeweza kujitegemea zenyewe, kwa sababu ukizungumzia Arable land ambayo bado haijaguswa kabisa kwa ajili ya kilimo, takriban asilimia 60 ipo Afrika. Sasa hiyo unaweza ukasema si sababu ya msingi. Unaona kabisa kwamba kama mna arable land, ile ardhi ambayo inafaa kabisa kwa kilimo, takriban asilimia 60 kwa Afrika, mnashindwaje? Lakini pia unazungumzia nchi ambazo zenyewe dependence ratio bado ni kubwa sana. Nilifuatilia ripoti ambazo zilikuwa zikionyesha mwaka 2021, 2022, dependence ratio inafika asilimia 78, yani kwenye watu 100 watu 78 ni tegemezi, hiyo dependence ratio, yani ile hali ya utegemezi. Sasa unaona kabisa kwamba nchi hizi bado zinakuwa zinapitia changamoto. Lakini huwezi acha kuzungumzia juu ya bajeti ambayo wanakuwa nayo, si bajeti toshelevu kiasi hicho kuweza kutosheleza kuhudumia Afrika na mahitaji yake yote. Ndio maana nchi nyingi za Afrika zinakutwa na budget deficit na kisi ya bajeti. Kinachotokea ni kwamba hawana budi kwenda kuyakimbilia madeni ili kuweza walau kukava lile gap ambalo linatokana na haya madeni. Sasa wakienda huko kwenye kuyachukua haya madeni, wakati mwingine wanapitia changamoto kwenye ulipaji, na nchi hizi, zipo baadhi ya nchi za Afrika ziliwahi kupitia kwenye default, wakajikuta wana changamoto ya kushindwa kulipa haya madeni na kushindwa kuweza kuhudumia ile miradi yake ambayo imekuwa ikiwepo, lakini pia kushindwa wakati mwingine kufikia ile mahitaji ambayo wanahitaji kutokea ndani. Kwa hiyo unaona kabisa kumekuwa kuna changamoto za aina nyingi ambazo zinazikuta nchi za Afrika, lakini zaidi hasa ukizungumzia swala la kuuza malighafi ni moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikiwaumiza sana nchi za Afrika, kwa sababu hapo ni ambako wamepata akiba ya fedha za kigeni ambayo ingewawezesha kuweza kujiendeleza. Lakini usisahau ni nchi ambayo inatumia sarafu tofauti tofauti na aina ya uchumi ulio tofauti. Kutumia fedha tofauti tofauti nayo pia imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo zipo sababu za msingi unaweza kukubali, unaweza kusema kwamba hizi ni kweli zinaiumiza Afrika, lakini zipo sababu kidogo unaona hizi zilipaswa kuangaliwa kwa ukubwa ili kuweza kuepukwa.
Kuna vitu kama kukopa na hoja ya msaada. Hoja ya kukopa mimi huwa sina shaka nayo binafsi, lakini hoja ya msaada tafsiri yake wakati mwingine ni kushindwa, si ndivyo? Ina maana kuna uhitajio mkubwa wa msaada kiasi hicho, na ukizingatia unazungumza bara lenye utajiri wa maliasili mbalimbali ambazo pengine zikitumika vyema zinaweza kuzikwamua nchi hizi za Afrika.
Of course unachokizungumza kinaweza kuwa sawa, kwa sababu msaada wakati mwingine inategemea unatoka katika masharti ya aina gani na ulikuwa ni uhitaji wa aina gani. Ni kweli ikifika nyakati mnaona kabisa labda mnayumba zaidi kiuchumi au jumuiya za kimataifa zenyewe na zile nchi ambazo tayari zimekwisha endelea, ni moja kati ya kitu ambacho huwa zipo kwenye plan zake, kwa sababu na zenyewe pia zimejiwekea malengo yake kwa nchi zinazoendelea. Sasa of course misaada hiyo kutoka na rasilimali ambazo zimekuwepo, tafsiri ya kushindwa wakati mwingine inaweza ikaja, japo siwezi kuentertain sana kwa sababu kama nchi hizi zina uwezo zenyewe pia zina ardhi ambayo wanaweza ikafanya kilimo, nchi ambazo zina uwezo zina madini. Mfano angalia nchi ambazo zimetoka kwenye ECOWAS baada ya changamoto zile ambazo zimetokea, wengi wanalalamika kwamba kiongozi anaiendesha jumuiya yetu amekuwa anaendeshwa sana na Ufaransa, Bola Tinubu. Ukiangalia nchi zilizotoka ambazo ziko suspended, zimekuwa zikilalamika juu ya hayo na zinafikiria kuanzisha jumuiya yao wenyewe. Unaona changamoto nyingine zinaanzia kwenye jumuiya hizi za kikanda. Sasa unapata tu picha kwamba, na of course juzi tu hapa kule Mali kwa Assimi Goita wamejitangaza wao ni debt free, hawana tena madeni. Unaona kabisa ambacho kinatokea. Sasa ambao picha unapata kama kuhusu kushindwa, naweza sema si kushindwa sana, wakati mwingine inaweza ikawa kinachotokea ni nchi hizi zimeshindwa kuingia kwenye makubaliano ambayo tunaita win-win situation, yani wewe ushinde na mimi nishinde. Tupo kwenye nyakati ambazo badala ya kukubali msaada, kwa nini usiseme kwamba leteni foreign direct investment, uwekezaji wa nje wa moja kwa moja.
Ambao wanakuja ndani, simikeni viwanda, tusiuze tena malighafi, nyinyi mnufaike nasi pia tunufaike. Kwa hiyo badala ya kukubali misaada, unaweza kukubaliana nao kwamba mnaweza mkawekeza, tuna malighafi za kutosha, simikeni viwanda ili nyinyi mnufaike na sisi tunufaike, walau ipatikane hiyo self reliance economy. Kwa hiyo mimi kwa kweli kwenye kushindwa siafiki sana, kwa sababu ni nchi ambazo zinapeleka sana malighafi, nchi ambazo zina madini, nchi ambazo zina utajiri wa madini. Sasa kidogo hiyo inakuwa ni changamoto, na hizo nchi ambazo nimekuambia zilizotoka nje ya ECOWAS wamekuwa wakilalamika, hata bei wakati mwingine huwa inapangwa na wateja. Unaona changamoto ambazo zinatokea, na wateja ni nchi ambazo tayari zimekwisha endelea.
Yeah.
Ukiangalia kwa jicho la haraka, miaka 60 na ushee baada ya nchi za Afrika kupata uhuru, hili swali lingekuwa jepesi sana, kwamba Afrika haikupaswa hata kidogo kutegemea misaada na haina haja ya kupokea misaada, tunahitaji kujiendeleza wenyewe. Lakini ukienda kwenye uhalisia utagundua mambo mawili. Cha kwanza, dunia ya sasa sio dunia ya kufanya maamuzi ya usoni. Kiingereza wanaita face value, kwamba unavyoniona mimi usoni sivyo nilivyo, niko tofauti sana. Mahusiano ya kimataifa ni zaidi ya tunavyokuwa tunavyoyaona. Zamani ilikuwa rahisi sana, ukiwaona Wachina unajua ni marafiki zetu wa jamaa wenzetu, ukiwaona Warusi unajua ni marafiki zetu majamaa wenzetu, ukiwaona Wazungu unajua hawa ni wezi wa rasilimali zetu. Siku hizi mwizi anaweza kutoka kokote.
Nini kimebadilika?
Yaani sio tu kimebadilika, bali dunia ndiyo imefika hapo kwamba yeyote anaweza kuwa mwizi, yeyote anaweza kuwa msaada kwako. Na wakati mwingi tukagundua pia hata wanaokusaidia hawakusaidii hivi hivi tu. Kwa kifupi, wanakusaidia kidogo, wanakuibia kingi zaidi. Kwa hiyo utagundua kwamba mahusiano ya kimataifa hayajafika mahali pa kuiacha Afrika kujiendeleza na kujisimamia yenyewe. Bado tuna ukoloni mamboleo tena mkubwa zaidi. Hili ni moja. Lakini la pili, kuna mikakati na mipango ya ndani na ambayo kwa kiasi kikubwa tumekuwa tukizungumza. Ukisoma kile kitabu changu cha Kwa Nini Tanzania ni Maskini, moja ya kitu tunachokiangazia ni mipango mingi inayotengenezwa ndani haiendani na malengo ya ndani. Yaani mimi na wewe tukikaa tukafikiria kama familia kujenga nyumba, anakuja mtu mwingine kutusaidia kununua gari. Tunaacha kujenga nyumba, tunaenda kununua gari. Zile 20,000 tulizokuwa tumepanga angalau tuanzie msingi, tunaongezea pale kununua matairi. Halafu tunaanza kulitumikia gari, kuliservice, kujaza mafuta, kufanya nini? Yaani tumeshasahau kufanya nini?
Kujenga nyumba
Kujenga nyumba. Na hili jambo watu wengi hawalioni haraka. Sasa nini maana yake? Maana yake ni kwamba nchi za Kiafrika zina kazi kubwa sana ya kufanya katika diplomasia. Na ndiyo maana nchi zingine zinafanikiwa, zingine hazifanikiwi. Ukitaka kufanya maamuzi ya moja kwa moja unakutana na shida kubwa sana. Zimbabwe walikuwa wanafanya maamuzi mazuri sana. Ardhi ni ya Zimbabwe, wananchi wanataka ardhi yao wapewe. Wameamua kuchukua ardhi yao, najua mnajua kinachotokea mpaka leo. Karibu miaka zaidi ya 20 Zimbabwe hawana jinsi ya kufanya, mahusiano yao ya kimataifa yamevurugwa, uchumi unaporomoka. Sasa hivyo hivyo ndio mfano aliotoa ndugu wangu wa nchi zile za Niger, Mali na wenzie ambao wamelazimika kufanya maamuzi kwa msaada wa Urusi. Sasa maamuzi kama yale sio rahisi hivyo tunavyofikiri, watu wanauana. Kwa hiyo kuna shida kubwa hiyo ya namna ya kuzikwamua nchi zetu. Lakini hii inatuambia kitu gani? Hii inatuambia jambo moja tu ambalo tumelisahau angalau kwa muda mfupi, kwamba umoja wa Afrika ni muhimu zaidi kuliko kutafuta maendeleo binafsi. Na ndiyo maana tunahitaji Afrika moja ili tuweze kuwa na nguvu ya kutosha ya ndani ya kudhibiti uporaji wa rasilimali zetu na matumizi mabaya ya rasilimali zetu kutoka nje. Tukiweza kufanya hivyo tutasimama.
ambapo linawezekana kivipi?
Linawezekana vizuri kabisa. Moja ni kuunda umoja wenye nguvu wa Afrika ambao utakuwa na serikali moja. Yaani lazima tufike mahali tukubaliane kwamba Afrika ni moja na Waafrika ni ndugu na hakuna nchi ndani ya Afrika.
Kitu gani?
Kwa maana kuwa Afrika kwa nchi moja.
Ndio.
Kitu gani kinaweza kutafsiri hiyo Afrika iliyo moja na nini ambacho bado hukioni mpaka sasa katika umoja tuliokuwa nao?
Kwa bahati mbaya, wakoloni mamboleo pia wanajitahidi kuwa mbele ya wanaotawaliwa, wanatuangalia kutoka mbali. Ukweli ni kwamba lazima nchi za Kiafrika zibadilishe maamuzi ya kisiasa, political will, kwamba tukubaliane kuwa Afrika ni moja. Hatuhitaji maneno mengi. Kitendo cha kukubaliana kuwa Afrika ni moja, kila nchi ndani ya Afrika ni jimbo. Tukiamua kubadilisha hivyo, tayari tunapiga hatua moja kubwa sana. Sasa namna gani tunaweza tukafanya? Katika mfumo uliopo hivi sasa, kamba ni nyingi sana tulizofungwa. Saizi kila nchi ina madeni, na nchi ikiwa na madeni inatambulika nchi yenyewe. Huwezi kuivunja authenticity au mamlaka ya nchi ukaikabidhi kuwa nchi ndani ya Afrika halafu ukakwepa yale madeni. Lakini jambo la pili ni ukweli kwamba hatutumii sauti yetu vizuri kama Afrika. Mara nyingi tunapotaka kufanya mambo kama Afrika tunakubali kuingiziwa. Unajua katika Afrika tunavyozungumza kuna makambi ya majeshi ya nchi za kigeni. Pale Botswana kuna kambi ya wanajeshi wa Marekani. Hivyo hivyo pale Eritrea, Djibouti, tuna kambi kule Afrika Magharibi na kadhalika. Na ukisha kuwa na kambi za wanajeshi wa nchi nyingine duniani, especially hizi nchi za mabeberu, sauti yako ya maamuzi inakuwa ndogo sana. Hivi tunavyozungumza, nchi nyingi duniani na huenda ni pamoja na Tanzania, uwezo wetu wa kuamua juu ya rasilimali zetu wenyewe mdogo. Yaani wewe unaongelea ile foreign direct investment, sio kwamba hawajui, na wao wanajua kwamba wakija kuwekeza kwako utapata nguvu za kiuchumi, ukipata nguvu ya kiuchumi utapata nguvu ya kisiasa, utasimama, utawakolomea. Kwa sababu mwisho wa siku mtu mwenye uwezo wa kiuchumi hawezi kupelekeshwa. Sasa lazima kuangalia kutoka mbali, na ndio maana leo tunavyozungumza unaona mashine nyingi za kufanya uzalishaji zinauzwa kwa bei mbaya na wanadhibiti teknoloji ili sisi tusijitegemee. Hivi nani aliyesema lazima tununue magari kutoka Japani? Nani aliyesema lazima sisi kila tunapoagiza hata soya iliyochakatwa lazima tununue kutoka Marekani? Nani kasema? Ila wanajua kwamba wakiruhusu Tanzania ijisimamie ikapata uzalishaji wake wenyewe, hatuwezi kuisimamia.
Na sisi tunafanya nini juu ya haya yote?
Kuna mambo mawili. Kwa bahati nzuri, uongozi wa nchi kama Tanzania umekuwa na vision ya muda mrefu sana, na kama nilivyosema, unacheza na diplomasia ya kimataifa na namna ya kutokuwa adui wa yeyote, rafiki wa wote. Kwa lugha nyepesi ya Kiswahili tunasema ni unafiki, tunacheza kinafiki. Sasa ukicheza kinafiki, hata wale unaocheza nao hawana, yani wanakosa hasira za ghafla za kukushughulikia. Sasa ukicheza katika upande huo, maana yake una nafasi kubwa ya kusaidiwa na wote, lakini pia kuruhusiwa kufanya mambo yako yasiyoingilia maslahi yao.
Na hii inatusaidia kwa namna yoyote.
Inatusaidia sana. Hata sasa tunavyozungumza, katika dunia hii ukianzisha uadui na yeyote unakuwa na wakati mgumu sana. Unakuwa na wakati mgumu sana. Vinginevyo lazima usimame imara sana na uwe na msaada kutoka mahali ambapo panaheshimika. Ndiyo maana wenzetu wa Mali wanafanikiwa, kwa sababu kidogo wao walishajishika na Urusi kiasi kwamba sasa hivi mataifa mengi ya kibeberu pamoja na Ufaransa wanashindwa kuwaingilia moja kwa moja.
Sasa Dokta, mbali na mifumo ambayo unaizungumza hapo sasa hivi ambayo pengine ndio inaishika Afrika, vipi kuhusiana na ubora wa Waafrika wenyewe, watu wake ambao ndio wenye jukumu kubwa la kuhakikisha Afrika inakuwa kwenye ukombozi?
Unajua hili swali nakutanaga nalo sana, na sio tu katika nyanja za kiuchumi, uongozi na utendaji.
Naam.
Mara nyingi duniani watu wamekuwa kana kwamba wanajiuliza, are these people enough? Kana kwamba yani sisi sio watu wa kutosha. Unajua, someni historia vijana. Afrika ndio chimbuko na mama wa kila kitu duniani. Na Waafrika ndio watu pekee ambao hata ukitazama kwa jicho la kidini, Mwenyezi Mungu alituumba watu tofauti sana. Wewe ukipigwa na jua sana unakuwa mweusi zaidi, yaani unakuwa imara zaidi.
Mzungu akipigwa na jua anaungua na anapata kansa na huenda akafa. Yaani ukiliangalia hilo jicho utajua kwa nini sisi ni imara na bora zaidi. Ukienda kwenye nyanja za ugunduzi na elimu, elimu ilianzia Afrika. Chuo kikuu cha kwanza duniani Timbuktu, Mali. Sijui kama mnafahamu hili.
Naam, karibu.
Wagunduzi wengi duniani wa teknolojia, ujuzi na vitu vingi, hata sasa hivi Google tu hapo watakukwambia ni watu weusi, wawe Afrika wawe nje ya Afrika, ndio wagunduzi wa vitu vingi duniani. Wagunduzi wa kitu kinaitwa amani duniani ni Waafrika. Ndio watu pekee walijua kwamba unaweza ukawa na amani kati ya jamii moja na jamii nyingine kabla ya watu wengine kujua.
Wamezidiwa wapi sasa pamoja na hayo yote makubwa ambayo yameanzia Afrika?
Maana hayaonekani daktari, pamoja na hayo ambayo umetueleza.
Kwa bahati mbaya, kwanza sisi hatukujaliwa ubinafsi. Sisi si wa binafsi. Unajua kama hapa tunavyozungumza, mnaniuliza mambo ambayo mimi niligharimia. Nilienda shule, nikasoma, nikajua, nimewekeza hela zangu, lakini mnaniuliza bure tu.
Uzalendo, Dokta.
Si ndio? Bure tu, alafu tunayasema na kwa manufaa sio yangu, yetu. Si ndio?
Ya Afrika nzima.
Na sio sisi tu, hata duniani michango ya Waafrika haigharimiwi. Tunaonekana kama yani watu ambao tunaitaka dunia. Kumbuka Afrika tunapigania amani Mashariki ya Kati. Unajua hivi tunavyozungumza, askari wetu wako Lebanon, wanajitahidi kuimarisha usalama Lebanon. Selfless. Sisi wa Afrika selfless. Tukifanya ugunduzi tunaikabidhi jamii, hatuweki patent kama ambavyo wazungu wakifanya yani hata akigundua kaptula anataka iandikwe kwa jina lake, na ukitengeneza kaptula inafanana na ya kwake anakushtaki. Sio sisi. Nalisema hili ujue tu, sio kwamba kwenye hii mifano midogo ninayosema, kwenye mambo mengi tuliyofanya sisi sio wabinafsi, na ndio maana hata wazungu wakija Afrika tunawakaribisha. Tukienda kwao wanatufukuza. Sawa sawa, hili ni moja. Lakini la pili, sisi hatujawahi kufikiria uovu dhidi ya mataifa mengine. Sasa kwa sababu ya kutokufikiria uovu, hatujawahi kufikiria kwenda kwao kuwapora chao. Wao wameshatupora. Hawajatupora tu rasilimali, wametupora na sisi wenyewe. Yaani mtu amekuwa akija Afrika anaiba pembe za ndovu, anaiba madini, anaiba udongo, anaiba mbao, anaiba miti, anaiba wanyama, alafu anatuiba na sisi wenyewe.
Kivipi?
Si unajua tumepelekwa utumwani sana. Unafikiri walikuwa wanafanyaje? Yaani wanatuiba sisi wenyewe. Mpaka imefika mahali wanataka kuiba na sehemu ya Afrika iwe ya kwao. Si unajua mpaka saa hizi kuna visiwa kadhaa huku mashariki mwa Tanzania vinasimamiwa na Ufaransa. Unajua kwamba walitaka kuibadilisha Afrika Kusini kuwa nchi ya kizungu, na bado wanadai mpaka Canary Islands. Hawa jamaa wangepata nafasi wangetufuta sisi. Sisi hatuna hiyo fikra. Sisi tunafikiria kwa ujumla wetu kama dunia, kama binadamu duniani, tuishi kwa ubora, kwa wema na kwa maendeleo.
Naam, Dokta Mkimo, haya yote yanatugharimu vipi hasa katika huu ukuaji ambao tunauzungumzia?
Hilda, changamoto ni kubwa tena. Mfano kitu ambacho amezungumza dokta hapa, lengo la kuwa tu of course hata inaweza siwe nchi moja Afrika, basi tufikie kwenye hatua ya kuwa na fedha ya pamoja tu walau. Na yenyewe ni changamoto kwa sababu hizi nchi kumbuka zina uchumi tofauti tofauti, na mkienda kuwa na fedha ya pamoja, na maana benki kuu inapaswa kuwa ya pamoja. Japo mfano kama ukiangalia kwa Europe, wao walichokifanya, kila nchi itakuwa na benki kuu yake kama kawaida, lakini ipo moja ambayo itakuwa ikiwaunganisha. Sasa kumbuka, hata nyinyi inabidi mkubaliane ile benki kuu mnapotaka kutengeneza sera zenu mbalimbali za kifedha. Sasa hiyo imekuwa changamoto ya kuweza kuamua. Haya yote ambayo yanaendelea yanatufanya tunakuwa tuna kwanza hatukui kiuchumi ile pasavyo kama ambavyo inahitajika. Zipo nchi za Afrika of course zimeendelea kujikwamua kiuchumi, mfano South Africa, ukiangalia Nigeria, lakini ni nchi ambazo ziko, ukiangalia kwenye ile orodha nchi ambazo tunasema ni highly indebted, zina Deni sana. Mfano Nigeria ipo humu pia ndani yake, japo pia ukinasibisha kwenye mifumo ya uchumi tunasema wakati mwingine kadri uchumi wako unavyokuwa ndio madeni yako pia yanavyozidi kuongezeka, kwa sababu wanakukopesha kwa sababu wanakuona unafanya vizuri kiuchumi. Zikija zile taasisi Moody's, Fitch zikiona uko vizuri, wakikuwekea ile madaraja, basi unaweza ukawa kwenye nafasi nzuri ya kuendelea kukopa zaidi. Kwa hiyo kadri nchi pia inavyokuwa uchumi wake na yenyewe huwa inakopa sana, though wewe sasa ni kuwa makini usiendelee kusogea sana ikafika nyakati ikawa ngumu kwako. Kwa hiyo ukiangalia wakati mwingine kukosa hiyo mifumo ya
Tanzania bila kupepesa macho kuwekeza kwenye kilimo. Yaani usipowekeza kwenye kilimo wewe huna unachokifanya. Lakini pia ni mahali pepesi sana ukiwekeza inakupa majibu. Kwa mfano, moja ya kitu ambacho kimeifanya Tanzania uchumi wake umekuwa stable kwa muda mrefu ni kujitosheleza kwa chakula. Tanzania katika Afrika ndiyo moja ya nchi tatu tu zinazojitosheleza kwa chakula kwa zaidi ya 100%. Tanzania mpaka sasa tuko kwenye 124%. Kiasi kwamba sisi kwetu tuna uwezo wa kuwaambia Wakenya kwamba leo mlale saa 10. Tuna uwezo wa kuwaambia Wakenya hawa wanaojifanya na maneno mengi sana, tuna uwezo wa kuwaambia leo hakuna kulala, subirini tunaletea ugali jioni. Tuna uwezo huu. Sasa hilo ni moja. Sisi hatuna nchi wana uwezo wa kutuambia kwa mujibu wa chakula na lishe kwamba hebu subirini kidogo tunajadili jambo fulani. Hapana. Ukraine wameshindwa kutuletea ngano, tumekula miogo. Tuna shida, si ndio? Urusi wameshindwa kutuletea mbolea, hakuna tabu, tuna mavi ya ng'ombe, ya kuku, tunaweza tukatumia. Kwa hilo ni moja. Na Tanzania ukiweza kuwekeza vya kutosha kwenye kilimo. Mimi naongoza taasisi ya Umoja wa Wazalishaji wa Soya Tanzania. Na kwa kuitikia ule wito wa serikali wa kutaka kuiuzia China tani milioni 1, tumetengeneza mpango na mfumo wa kufikia hilo lengo la tani milioni 1 ndani ya miaka 5. Na uwezo huo upo. Na bahati nzuri serikali inatuunga mkono sana. Endapo tutafanikiwa kuwekeza katika eneo hilo, maana yake ni kwamba kama tukifanikiwa kuuza tani milioni 1 au China, unajua tunaongelea shilingi ngapi? Trilioni 2. Bajeti ya nchi hii haijavuka trilioni 60. Sisi kwa kuzalisha soya tu tuna uwezo wa kuingiza trilioni 2 na ziada. Kwa kufanya hivyo, maana yake pato la taifa litaongezeka kwa zaidi ya 2% kwa zao moja tu. Na hapo hatujaongelea mazao mengi ambayo dunia inayahitaji kutoka Tanzania. Kwa bahati nzuri Tanzania, mahala popote Tanzania unaweza kupanda zao lolote na likamea, isipokuwa juu ya mlima Kilimanjaro.
Na hapo umegusia awali baadhi ya changamoto ambazo wakulima hasa katika zao la soya ambao wanapata. Pamoja na mpango huo, unaona ni kwa vipi inaweza ikafanikiwa?
Inawezekana. Kwa mfano, tuna vikao kadhaa sasa sisi na wadau wa maendeleo na serikali na wadau wengine wa sekta binafsi juu ya namna ya kuwezesha jambo hilo kufanyika. Na tunaona matokeo yanakwenda, tunasonga mbele. Huenda hivi karibuni tukauzindua ule mpango na huenda mafanikio yake yakawa makubwa. Kati ya vitu ambavyo tumebarikiwa sana, labda niseme kwa Tanzania, ni kuwa na viongozi wanaosikiliza. Tengeneza jambo lako, liweke mezani, waoneshe kwamba linawezekana, wana uwezo wa kusikiliza. Shida inaweza kuja kama alivyoitaja ndugu yangu kwamba wakati mwingine kwenye miradi kama hii inayohitaji uwekezaji mkubwa unalazimika kurudi kwenye taasisi zile ambazo wakoloni wana mikono yao, na wao wakiona kwamba unachokwenda kukifanya hakina maslahi nao, watapindisha mikono. Lakini katika sehemu nyingi na kwa kiasi kikubwa mabenki yetu na washirika wa maendeleo wa ndani wako tayari. Moja ya changamoto kubwa mimi ninayoiona kwa ndani ni uwezo wetu binafsi wa kukubali mapambano ya maendeleo. Unajua tuna shida kidogo hapa. Watu wengi wamekuwa wakidhani kwamba kama ambavyo ilikuwa wakati wa uhuru, kwamba wanadhani siku ukipata uhuru basi kesho huendi kazini, unakaa mambo yanakwenda vizuri. Hivyo hivyo kwenye maendeleo. Maendeleo sio kitu cha usiku na asubuhi. Maendeleo yanahitaji mapambano, na wakati mwingine mapambano yanayokufanya upoteze kikubwa wakati unapigania kidogo. Lakini ukiweza kusustain, ukiweza kuhimili kwa muda mrefu, utakuja kuona matokeo yake baadaye. Kwa hiyo mimi ninaiona Tanzania Kama ambavyo iko kwenye dira ya taifa ya miaka 50 ijayo, kwamba ni Tanzania itakayokuwa bora sana kama tutaendelea kuvumilia, kupambana na kuwekeza kwenye sekta ambazo wengine hawataki tuwekeze, lakini sisi tuna haja ya kuwekeza. Hiyo ni sekta moja. Sekta ya pili muhimu ni rasilimali, haswa madini. Sisi tuna madini mengi sana, mengi mno. Kwanza mimi natumiaga hii kauli ambayo kisayansi ni sahihi kabisa. Tanzania tuna madini yote yanayopatikana duniani na tuna madini yasiyopatikana duniani. Ni Tanzania peke yake duniani ina Tanzanite, haipatikani sehemu nyingine yoyote duniani. Kwa hiyo sisi kwenye sekta ya madini tuko vizuri sana, isipokuwa uwekezaji wake haujawahi kuwa na tija ya kutosha kwa Watanzania. Na ndiyo maana mara kadhaa serikali hapa narudia tena kumshukuru marehemu Rais John Joseph Pombe Magufuli. Kama mtakumbuka, alilazimika kubadilisha sheria ili kuongeza mrabaha wa serikali kwenye mapato ya madini na uwekezaji. Huku ndiko ambako hatujasimamia vizuri sana. Tanzania ukiangalia uwekezaji na idadi ya madini yanayochimbwa na kiwango chake, ilikuwa inapaswa kuchangia kwa zaidi ya 50% ya pato la taifa, lakini mpaka sasa hatujafikia lengo hilo.
Umegusia swala la mipango kuwa mizuri, lakini utekelezwaji ni jambo lingine.
Ni kweli.
Unaona nini pia katika hilo?
Ni kweli, hata ukisoma kwenye kitabu changu hilo limeongelewa kwa kiasi kikubwa sana, kwamba mipango tunayoipanga na utekelezaji ni vitu viwili tofauti. Mheshimiwa Rais Kikwete aliwahi kutumia hili neno akasema, zilongwa mbali zitendwa mbali. Yaani tunazoongea tofauti na kile kinachoenda kufanywa tofauti. Ni kweli tumekuwa na udhaifu mkubwa sana katika kutekeleza mipango yetu. Kuna kuanzia udhaifu wa ndani hadi udhaifu unaoonekana kutokana na shinikizo la kutoka nje. Lakini moja ya kitu ambacho tumeshindwa sisi kama Watanzania na Waafrika katika maeneo mengi ambako na mimi nimeshiriki kufanya tafiti na ndugu yangu amegusia hapa, ni kuwa na taasisi za ndani zenye uwezo wa kusimamia utekelezaji wa sera na mipango yetu. Kwa mfano, sisi tuna TAKUKURU. TAKUKURU inayopaswa kusimamia matatizo ya kiuchumi, lakini pia na matatizo ya rushwa. Ukiangalia TAKUKURU na ufanisi wake leo ni vitu viwili tofauti na matarajio yetu. Tunajua kwamba tuna serikali za mitaa, serikali ambazo kiuhalisia zilipaswa kusimamia maendeleo kutoka ngazi ya mtaa. Hakuna haja ya kuwa na eneo chafu mtaani wakati tuna kiongozi wa mtaa. Hakuna haja ya mtoto kushindwa kwenda shule mtaani wakati tuna kiongozi wa mtaa anayepaswa kujua watoto gani wanaenda shule na watoto gani hawana uwezo wa kwenda shule na sababu zake, na kumobilize mtaa kudhibiti hicho kinachotokea. Tumeshindwa, hatuna hizi taasisi imara. Lakini kibaya zaidi haswa kwa Tanzania ni kukosa taasisi mbadala. Unajua, tunapokuwa na taasisi za kimfumo wa kiutawala, tuna vyama vya siasa, chama kilichoko madarakani na vyama vingine mbadala ambavyo lazima visimamie kilichoko madarakani, lakini pia kuonesha umma kwamba wana mawazo mbadala yenye uwezo wa kuisimamia au kuendesha nchi tofauti na wanavyoendesha waliopo madarakani. Kwa sasa Tanzania sidhani kama tuna vyama mbadala vya siasa, tuna vyama shikizi. Na nimekuwa nikilisema hili mara nyingi watu wakichukia, lakini ukweli ni kwamba leo Chadema wanasema nini? Tunapoongelea uchumi hapa, mmeshawahi kusikia Chadema mwaka huu mzima wakitoa hoja yoyote inayohusu uchumi, kukua kwa uchumi, kupungua kwa umaskini, matumizi ya rasilimali? Zaidi zaidi wanaongelea uchaguzi. Sasa kukosekana kwa taasisi kama hizi ni shida. Tumekosa kuwa na taasisi ambazo zinaweza kuonesha mbadala. Lakini jambo lingine la tatu ni ule ukweli wa kutokufurahia mafanikio yetu. Unajua, kwa muda mrefu sana tumejikita kujikosoa, na ndio maana hata ile hoja inakuja kwamba hivi Waafrika ni watu kamili. Yaani sisi tuna tabia ya kuona maovu tu, hatuonagi mambo mazuri. Hili nililolisema, sijawahi hata kusikia kongamano la kufurahia mafanikio Tanzania iliyoyafikia kiuchumi. Zaidi zaidi tunabeza. Aliposema Mheshimiwa Magufuli wakati ule kwamba tumefika kwenye ngazi ya pili ya mafanikio ya kiuchumi, tulijikita kwenye kubeza tu. Lakini ni ukweli, nchi nyingi duniani pamoja na nchi nyingi za Ulaya zinatuonea wivu sisi kama Watanzania. Hivi unajua korona ilipotokea, Walaya wengi wamekimbilia Tanzania.
Baada ya kuambiwa Tanzania hakuna lockdown na watu hawafi kama walivyokuwa wanatarajia na tunaishi kwa amani. Na bado sisi ni watu ambao tuna bichi za kutosha, tuna rasilimali nyingi za kutembelea, tuna mbuga za wanyama, tuna rasilimali za uzalishaji na tuna masoko pia. Hatujifurahii sisi na kuona mafanikio yetu.
Sasa Mkimo, tunazungumza kuhusiana na Afrika kujikomboa kutoka kwenye utegemezi, lakini mataifa ya Afrika ni kama amekuwa kuna ubinafsi mkubwa sana baina yao. Kuna taifa lina mafuta, lakini kuna taifa lina uhaba wa mafuta. Kuna taifa lina chakula cha kutosha, lakini kuna taifa wakati huo linateseka na baa la njaa. Ni namna gani ambavyo Afrika wanapaswa kushirikiana kuhakikisha kinachopatikana kwangu kimnufaishe na Mkimo, kimnufaishe na Dokta pia pamoja na Hilda?
Kwanza swali zuri sana. Unajua Afrika imekuwa na changamoto hata mara kwa mara kunakuwa kuna mijadala inawekwa ya kuondoa vikwazo vya kikodi na visivyo vya kikodi, lakini bado unashuhudia Afrika inaumizana kibiashara. Unakuta kwa mipakani kuna non-tariff barriers nyingi sana, vikwazo visivyo vya kikodi, wamewekeana hizo quota. Unafika unaambiwa bana, hapa rule of origin hairuhusu, unaonekana wewe bidhaa ulizoleta zimetoka nchi nyingine, alafu ukasema umezizalisha wewe. Kwa hiyo kumekuwa kuna changamoto za aina hiyo, na nafikiri pia Afrika changamoto nyingine inayokuta ni rafiki wa huyu ni adui wa yule na adui wa yule na rafiki wa huyu. Afrika yani ukiangalia wenyewe ndivyo hivyo jinsi ilivyo, imekuwa ni changamoto na ambacho umekizungumza kilipaswa kuanzia kwenye jumuiya za kikanda. Jumuiya za kikanda zinapaswa kuwezeshana zaidi kiuchumi, lakini pia wakati mwingine wafanya hata kwanza hiyo ingeanzia kwenye currency devaluation, kushusha thamani za sarafu zao au fedha zao ili ziweze kufanya biashara baina wao kwa wao, sababu huwezi kufanya biashara bila kudevalue wakati mwingine fedha. Ikitokea fedha yako ina thamani kubwa, mwingine inakuwa ngumu kwake kununua. Of course unaweza kufanya biashara na thamani ya fedha yako hiyo hiyo kwa yule anaweza kuafford, ambaye yeye anaweza kumudu kununua hiyo bidhaa, lakini inapotokea thamani ya pesa yako imekuwa kubwa, basi shusha ili ufanye biashara na mwenzio. Lakini hiyo kusaidiana pia kwenye sekta hizo mbalimbali, mfano za chakula, ikitokea kuna changamoto za aina hiyo au masuala ya mafuta. Sasa changamoto ya mafuta ni kwamba Afrika uwekezaji kwenye refineries ni changamoto. Nchi nyingi zina viashiria vya mafuta, lakini kuwekeza kwenye hizo refineries za kusafisha mafuta kufikia kwenye hatua ya kuweza kutumika, uwekezaji wake ni mkubwa. Ndo yale yale, ukirudi utakwenda kwenye taasisi kubwa za kifedha za kimataifa ili ziweze kuwezesha. Na ifahamike kitu kimoja, wadau wa maendeleo ni watu muhimu sana. Sikatai, si mbaya kushirikiana nao, ni vizuri kushirikiana nao, lakini cha muhimu tu Afrika iangalie sera zake za ndani, hasa zile ambazo zinahusu kodi na uwezeshwaji, kuziangalia sera za ndani, kuona namna gani zinaweza kuleta tija zaidi, lakini kuziangalia sera hizi wakati mwingine kwenye fiscal policy inaangaliwa sana kwenye kodi kuliko public expenditure. Kama inawezekana nchi hizi ziangalie namna gani zikapunguza matumizi kuliko kuongeza kodi. Ikitokea unaona kuna changamoto za kiuchumi, nchi hizi basi walau zipunguze matumizi yake na kuona namna gani maendeleo yanaweza kufikiwa. Kwa hiyo ili mafanikio hayo yatokee, tuanzie kwanza kwenye jumuiya za kikanda. SADC utaizungumzia ECOWAS, japo yenyewe imekuwa ikipitia changamoto sana, utaizungumzia mfano East African Community. Aina hizi za jumuiya za kikanda pamoja na nyingine nyingi ambazo zimekuwepo, ziangalie namna gani zinaweza walau kuwezeshana kutokea hapo na kuondoa huo binafsi ambao umekuwepo, hasa kwenye kuondoleana pia hata vikwazo vya kibiashara vya kikodi na visivyo vya kikodi.
Sawa sawa.
Imekuwa ikiumiza sana uhuru wa biashara Afrika pia.
Ali Mkimo, asante sana Dokta, tunakushukuru pia kwa kushiriki pamoja nasi. Tulikuwa na hapa Ali Mkimo ambaye ni mchambuzi wa masuala ya uchumi, shukran sana, pamoja na Dr. Albani Marcossy ambaye ni mtaalamu wa masuala ya maendeleo na mchumi pia na mwandishi pia wa kitabu cha Kwa Nini Tanzania ni Maskini. Kubwa tulikuwa tunazungumza hasa ni kwa namna gani nchi za Afrika zinaweza kuondokana na utegemezi. Tunakamilisha hivyo kwa sasa na tutarejea baada ya mapumziko.